Yeah.
Nice. Kuna video yako moja ina trend sana katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Inaonekana umeshika nguo za ndani mbili. Siwezi nikazitaja wazi, ila ni nguo za ndani mbili umeshika, ukawa unasema mimi nazo hizi mbili tu na sijawahi kuvaa. Ilikuwaje? Umeishije mpaka muda huu umesema hujawahi kuvaa nguo za ndani?
Yeah, of course sitaki kuongea uongo kwa sababu yani kuongea unafiki naye inakuwa haileti picha nzuri kwa jamii. Mimi napenda kuongea ukweli ili hata watu na wengine wajifunze kuongea ukweli, wasio waongo waongo. Asilimia nyingi mimi kwa binafsi toka nimeolewa sijawahi kuvaa chupi ya ndani. Yeah, ni ficha ya nini? Chupi ya ndani sija, kwanza inanibana, pili naogopa joto la dai, utoto uvundo bure. Unashindwa kupata hewa nini? Ndio maana napenda kukaa hapa kupunga hewa, hata kama nikiwa na mume wangu nini apate shida, sio mara nitafute chupi, sio kimenibana hapa wapi na wapi. Fulu kujiachia. Chupi nazo mbili kwa sababu ya period tu. Najua period huwezi kuchenga, siwezi kukaa bila chupi. Ndio maana nimeandaa chupi zangu mbili za kuvaa period tu. Hizo zingine sina. Siwezi kuweka machupi ndani, matakataka, mauchafu ndani ambavyo vitu sivitumii. For what? Unajaza makorokoro mavitu ndani ehe. Chumba vipa vyenyewe hivyo vya kupanga hivyo. Unajaza vitu vipa kwama unapata shida. Unajaa makorokoro tu ambaye hayana faida utumie nini? Si ushamba. Yeah.
Wanasema wanawake ni usafi kwa sababu kuwa na nguo za ndani nyingi inasaidia kidogo hasa kwenye matembezi yenu. Kuna wanawake kukutana nao kwenye pochi zao, mambo yako mengi. Kwa wewe unasema una mbili tu. So ulifanikiwaje labda kuishi na mbili tu mpaka sasa hivi hujawahi kuvaa huko nyuma? Hujawahi kupata madhara labda yoyote wakati umekaa labda?
Wanajidanganya, anakuambia tuna machupi hivi. Sasa huyu anakuambia ana machupi ehe. Basi ni mchafu, anavaa machupi anaweka kwenye dustbin uchafu, machupi anavunda. Yaani sheti ukiingia chumbani kuna uvundo hatari. Kwa sababu mavipi mengi, kwa hiyo anavaa chupi hii imechafuka anaiweka kwenye dustbin, anavaa chupi hii ikichafuka kwenye dustbin. Mwisho wa siku manguo kwa siku akufua ndo aweke pale, aweke pale, arundike, afue, anike, atandaze. Kila mmoja mtu aanze kuhesabu chupi rangi pinki, sijui kidudu gani, chupi mara imechafuka katikati, ya nini haya yote? Wanaweka ndani mpaka mavuno, mpaka panya anatoboa katikati. Mimi habari hizo sizitaki. Mwanamke yote mni mavyupi vingi, mni vyupi vyake vimejaa ndani, anadaza ni sio kibao. Ujue huyu lazima chupi chake vinang'atwa na panya, vinang'ata na mende, anakaribisha mende ndani, anakaribisha panya ndani, uchafu too much.
Bwana wewe.
Yeah.
Mzee baba, uliwezaje kumiliki Amber Rutty bila hata kuona labda nguo zake za ndani? Watu pia wanajaji kwenye swala kama hilo.
Mimi nadhani unajua kuna usemi mmoja kwamba ukishaolewa chupi juu ya kamba. Ili swala mimi nasema ni sahihi kabisa kwa sababu muda wote unapomhitaji mwenza wako unatakiwa umpate kwa wakati. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi mimi naona kama vinaongeza tu uzito wa mambo. Yeah. Kwa hiyo nikarahisisha tu, yani vitu vya kawaida. Yeah.
Kwa maana hiyo unamuunga mkeo kutotembea bila nguo yoyote ya ndani.
Yeye anaona sawa na mimi naona ni sawa tu kwa sababu hapungukii chochote asipovaa au akivaa, kwamba labda akavaa na asipovaa kunakuwa na tofauti wote. Hakuna tofauti wote. Mimi naona sawa tu. Yeah.
Okay, Amber Rutty, turudi kwenye swala ambalo limetrend wiki kama moja iliyopita kuhusiana video na picha ambayo zimeonyesha msanii Meninah. I hope wewe wako mshiriki hali kama hii. Nataka nijue neno moja tu nisikie kutoka kwako, labda unaambia Tanzania au unamwambia pia Meninah kuhusiana na vile vitu ambavyo vimepita kutokea kwake.
Mimi kwanza nampa pole mwanamke mwenzangu kwa sababu kipindi ambacho nilichokipitia mimi afu nikimwona mwanamke mwenzangu anapitia huwa anaumia, yani kina double cross. Nampa pole na yani namtia moyo kwamba yani ajikaze moyo, yani apige moyo konde, amombe tu Mungu, hichi kipindi kitapita. Mungu ndo kila kitu. Akiwafuatisha sana waja atapasuka kichwa chake bure, asije akapata magonjwa kama niliyopata mimi, maana mimi nilipata mpaka sonona mimi na mume wangu. Mawazo yalizidi too much. Kwa hiyo sasa sifuatishe waja, kwa sababu waja wanapenda wakishakuona umekosea wanakutukana, ili mradi wanatamani kama ujiue labda, kwa sababu kuna watu hapo too much, yani wanaongea ukipata majanga, yani kiasi kwamba mpaka unatamani uchukue, yani uchimbe ardhi uingie ndani ya ardhi usionekane kabisa katika hii dunia. Lakini ukimuomba Mungu sana, Mungu anakusaidia na kusimamia, unaepukana na hayo mambo.
Twende kwenye masuala ya upande wa watoto. Mmekuwa kwenye mahusiano na hisi kwa muda mrefu. Kwa muda gani kwa mfano?
Before tumeishi miaka 6, kwa sasa tunakaribia mwaka katika ndoa yetu.
Mwaka wa 7 au mwaka kamili?
Tunakaribia tuseme leo huu mwezi wa 10, tuna miezi 10 toka tuoane. Yeah.
Na plani labda za kupata watoto ni vipi labda?
Ya mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye ana bless, kwa sababu si binadamu hatuwezi tukajipangia mimi nataka tu mtoto. Ingekuwa inawezekana si binadamu tunasema mimi nataka kitu fulani unapata, mpaka sasa tungekuwa tu tumeshazaa sana. Lakini Mungu akibless tutashukuru tu, mtaona watoto wetu.
Mungu Ndio atajalia. Nyinyi mmepanga nyinyi kwa wangapi wa kwenu nyinyi, apart from Mwenyezi Mungu ndo anayepanga, nyinyi kwa mna plani zenu?
Mimi nimepanga niwe na watoto 11, yani timu ya mpira. Kwa sababu nina plani nikizaa watoto 11 nitatengeneza timu yangu ya mpira ya michezo ili wanangu wawe wachezaji.
Mtaita timu gani?
Hii timu yani bado sijaiplani jina bado. Nikiplani mtaisikia.
Baruti ni Muislamu Kristo?
Mimi ni Muislamu pio. Yeah.
Na mumeo je?
Na yeye Muislamu.
Unaenda msikitini?
Naenda mimi, hata Qur'ani nimesoma, hadi Qur'ani nimesoma, najua vizuri Qur'ani, dini fresh.
Kwa dini imekukaa.
Yeah, dini imenikaa, ndio maana ni nasomea kila kitu. Qur'ani nimesomea, saizi naingia kwenye English, mwisho wa siku naingia kwenye mambo ya Kihindi, nasomea kila kitu, sitaki kufeli.